Amen. May God bless you so much. Amen. Hallelujah. You can have your seat. Amen. Hallelujah. Mimi ni mchungaji, nachungaga hata kondoo zikiwa kwa nyumba ya Bwana. Wale ambao wako pande ile, tukaribie upande huu. Teacher Pauline, thank you for coming. Kujeni upande huu. Ambao upande wa disho tujaribu kuja upande huu, upande huu kabisa, ili kondoo zitiane joto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si kusema nyuma, pande hii. Pande hii. Mama Martin waongoze upande huu, ongoza hata wao wengine akina Karo pande hii, pande hii. Haleluya. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna matarajio makubwa wiki hii. Tulianza vizuri na tunaamini climax ya mikutano huu Mungu atatukuzwa na atapewa utukufu. Bwana apewe sifa. Wageni wetu kutoka Tanzania wamesawasili, tunamshukuru Mungu. Bwana apewe sifa. Ikiwa hujaenda Dar es Salaam na uende na basi, utaona huo ni mwelekeo mkubwa sana. Unaenda 16 good hours. 16 good hours ni mwende mulale na muamuke mpaka kesho saa 8 ukiwa kwa barabara ukienenda. Bwana apewe sifa. Alafu kule ambao anahudumu mtumishi wa Mungu Pastor Katekela kutoka Dar es Salaam, another 400 kilometers, 1000 kilometers from Dar es Salaam. My goodness. Hallelujah. Sasa wakati walianza safari, Mungu ameneemisha, wamefika, na tunamshukuru Mungu. Bwana apewe sifa. Mtumishi wa Mungu Pastor Katekela nilimjua kupitia rafiki yangu anaitwa Reverend Amos Mwangi. Amos Mwangi tulikuwa tunahubiri na yeye mwaka wa 1994, na wakati nilisimamia harusi yake mwaka wa 1995 hatukuonana tena. Bwana apewe sifa. Akaenda kutunza bibi na huduma, na mimi nikasalia nikiwa kijana, lakini hata Mungu alinihurumia. Bwana apewe sifa. Sasa miaka hiyo 1994 mpaka mwaka huu ndio tulikutana na Reverend Amos all those years. Amen. Tukafurahiana na akaniambia vile anaendelea na huduma na nini. Halafu baadaye akanipigia simu, kuna kitu alikuwa anatafuta. Halafu nikaanza kumuuliza kuhusu kitabu alinipatia nikiwa kijana. Kitabu hiyo kilikuwa kinaongea kuhusu the power of the name of Jesus over demonology, over demons. Praise the Lord. Kumuuliza hiyo kitabu akaniambia, wewe wacha mambo ya vitabu. Najua mtumishi wa Mungu mmoja aliye Dar es Salaam. Huo si kusoma nasoma, amepata ufunuo kupitia Mungu na yale ambayo alipitia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo tuna mtumishi wa Mungu. Najua wengi wakati tuliokoka tunaibaga ile wimbo, mnajua ndahunyukite ngiuma kwa waing'a, lakini haukuwa ndani sana. Kuna watu ambao walikuwa ndani wakimtumikia shetani. Wale watu wakiokoka ni wa msaada sana na faida kubwa ndani ya mwili wa Kristo Yesu. Kwa hivyo wakati nisikia yale ushuhuda wote, nikatamani aje hapa, mawasiliano akaanza, na leo Mungu amefikisha ile siku. Bwana apewe sifa. Najua leo muda umeenda sana, lakini nikamwambia hawezi ukasema upumzike na watu wanakugojea. Bwana apewe sifa. Pastor Katekela na bibi yake wamekuja, na kijana mwingine mmoja akasema apumzuke, atulie kidogo, na amekuja na bibi yake, na tunamshukuru Mungu. Tuseme amen. Kwa hivyo mimi sina mengi. Amen. Sababu hata mimi nataka kujua mengi kuhusu mambo ya rohoni. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na kesho tutakuwa naye huko kwa kichinjio. Leo moto uliwaka jameni. Kichinjio ni kesho saa 3 mpaka saa 4:30 jioni hapa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Reverend Katekela, utatusamehe, Kiswahili yetu ni ya kupanyapanya hapa na pale.
Lakini wanaielewa tu, wanaielewa. Praise the Lord. Najua yeye ni ile mufti, ni ile kabisa. Bwana pe sifa. Kwa hivyo nilifika Dar es Salaam nikaambiwa ya kwamba nisiwahi muita mke wangu bibi yangu. Nikaambia kwamba semanga mke wangu. Sasa na ile Kiswahili na heshima ya mafuta, ningetaka tuweze kusimama tumpokee mtumishi wa Mungu atuletee neno lake Bwana ambao Mungu amempatia. Tupigie Bwana Yesu Kristo makofi na vigeregere. Makofi na vigeregere. Yeah, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Bwana asifiwe. Praise God. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Mungu awabariki. Unaweza ukakaa. Nimefurahi sana kuwaona. Ni mara ya kwanza kufika hapa, lakini najua Mungu ndiye aliyetengeneza njia hii, na kwa sababu ni Mungu, mapenzi yake yatimizwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu haelewi Kiswahili hata kidogo? Wote tunaelewa. Oh, barikiwe sana. Naomba niongee Kiswahili tu. Nakushukuru sana Baba Askofu kwa kunikaribisha pamoja na mama. Sisi kwetu Tanzania huwa tunaamini kwamba ni imani kubwa sana kumwalika mtu ambaye hujawahi kumuona na haumfahamu, alafu ukamwalika tena afike aongee na washirika, haujaongea naye wewe. Ni imani isiyo ya kawaida. Kwa kweli nimejisikia vizuri hata kabla sijahubiri. Mungu wa mbinguni awabariki. Na naomba kipekee sana niwapongeze kwamba mna baba mzuri, tena anayejali watoto wake. Na ninajua huyu mzee atakuwa rafiki yangu, na mimi itabidi mwaka huu kabla hatujapokea Christmas aje na mimi kwetu atutembelee, akapande magari ya masaa mengi mpaka afike na Geita kwetu. Baba, naomba usikatae, nitafurahi sana. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa mchungaji na mwinjilisti Amieli Katekela. Ninajulikana sana sana kwa jina la Katekela. Hapa Nairobi ni mara yangu kama ya 5 kuja kuhubiri, ila nilikuwa naishia huko mjini, maeneo ya Umoja, naenda kule Coffee Plaza, naenda ndani ndani kule, lakini huku nimeona maajabu kabisa. Kumbe Kenya kuzuri kabisa, kuna barabara nzuri kabisa. Mbarikiwe na hongereni sana. Nimekuja na mke wangu. Mimi ni mme wa mke mmoja, sitaongeza mwingine wala haitatokea. Ni huyo huyo wa milele. Naomba asimame tu kwa ajili ya muda, afanye hivi, inatosha. Kesho tukipata nafasi nzuri, kesho atawasalimia vizuri. Amen. Mimi ni mchungaji kutoka nchini Tanzania. Ninasimama kwenye kanisa la Tanzania Assemblies of God kwenye usharika wa Mji Mwema Revival Temple mkoani Geita, wilaya ya Mbogwe, mji mmoja unaitwa Masumbwe. Bwana asifiwe sana. Ninawapenda watu wote. Bwana asifiwe. Na hata wewe ninakupenda.
Na nimejisikia vizuri kuonana na wewe hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya muda napenda tu tusalimiane kidogo. Amen. Tutakuwa tunajifunza jambo moja ambalo linasema Kristo Yesu ni jawabu la mambo yote kwenye maisha ya mwanadamu. Na kesho nitazungumza nguvu alionayo Yesu. Amen. Kwa nini tuzungumze habari za Yesu? Hakuna jina jingine chini ya mbingu ambalo linaweza kutuokoa na kutusaidia isipokuwa ni hilo jina la Yesu. Na kuna watu wengine hawalijui, wanaliabudu kwa mazoea, wanatumika na Yesu vile wanavyomsikia. Lakini nataka nikwambie, kama Yesu ukimjua alivyo, maisha yako yatabadilika. Hautakuwa na historia ya kuonewa tena, maana sio tu jina, ni kitu halisi ambacho kinaishi na kinafanya mambo ambayo wanadamu hatuwezagi kuyafanya. Jamani, haleluya! Sasa kwa sababu ya muda, naomba tu nijitambulishe vizuri, nikusalimie, unielewe kiundani. Eti Bwana asifiwe. Unajua mimi ni mshamba kwa kitu kimoja. Samahani baba askofu. Mimi nikihubiri halafu watu wakanyamaza, huwa nafikiri wamechoka au hawataki kusikia. Ila nikisema Bwana Yesu asifiwe ukasema amen, najisikiaga vizuri wewe. Au nikisema haleluya ukasema amen, yani naona kama tuko mbinguni hivi. Kwa hiyo usinivunje moyo basi. Bwana asifiwe. Hey, mahali pa kufurahi ni hapa kanisani. Usipofurahi hapa utafurahi wapi? Huko kumejaa songo mbingo, ila hapa ndio uwanja wa kufurahi. Sema amen. Kabla ya yote nisome andiko moja ambalo linatoka katika kile kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, sura ile ya kwanza, ule mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 7. Maandiko matakatifu yanasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo, katika ulimwengu wa roho, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Bwana Yesu, libarikiwe neno lako kwa ajili ya watumishi wako hawa wanaolisikia, nasi sote tuseme amen. Bwana asifiwe sana. Mtume Paulo anatangaza maneno haya ya kumshukuru Mungu kama salamu yake kwa Waefeso. Anaongea jambo moja muhimu sana linaloitwa kuchaguliwa.
Bwana asifiwe. Ananena maneno haya, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Yesu Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye. Bwana asifiwe sana. Kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake, katika upendo wa Mungu aliye hai. Anaeleza kabisa kwamba mfumo wa maisha ya mwanadamu yenye mafanikio na ustawi yamejengwa kwenye kitu kinachoitwa baraka. Na baraka hizo zinaanzia katika ulimwengu wa roho. Na ili mtu uzipate hizo baraka, lazima na wewe uwe rohoni. Hebu mwambie mwenzako ujue hiyo siri. Lazima uwe rohoni. Na sio rohoni tu, maana rohoni, ulimwengu wa roho ni mpana. Lakini katika huko rohoni uwe katika Yesu Kristo, kwa kuwa yeye ndiye Bwana wa roho. Bwana asifiwe sana. Kama tukiwa katika Yesu Kristo, mambo yote tunayoyatafuta ambayo hatujawahi kuyaona yanajifunua kama yalivyo. Kama tukiujua na ulimwengu wa roho wa Mungu wetu, hata mitego ya adui haitatunasa kamwe, kwa sababu akiwepo Yesu upande wetu, hakuna atakayekuwa juu yetu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ni utangulizi, tunasalimiana, napenda nikueleze mimi maisha yangu. Kabla ya kuokoka, mimi sikuijua njia ya haki, lakini Yesu nilimjua. Sio tu kumjua Yesu, namfahamu. Sio tu kumsoma kwenye maandiko, nguvu zake zote nazijua na uwezo wake wote naujua. Ninaujuaje? Naujua hivi: nilizaliwa mimi kwenye familia ya Kikristo, baba yangu akiwa ni pasta wa makanisa ya Assemblies of God kule Tanzania, na nikaanza kukua kwa kufundishwa maneno ya Mungu, lakini changamoto sikuokoka. Unaweza ukazaliwa kwenye nyumba ya ulokole na ukasali, ila usifanyeje? Usiokoke. Kwa kuwa kuabudu na kuokoka ni vitu hivi viwili tofauti. Kuabudu ni kutimiza wajibu ndani ya kanisa, watu waumini wenzako wakuone na wajue huyu ni mwanachama kama sisi. Lakini kuokoka, huo ni ukurasa mwingine ambao ni kumjua Kristo na kumfanya akae ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi mtoto wa mchungaji Katekela sikuokokaga, ila nilisali, nikasoma Biblia, nikafundishwa, nikaimba kwaya, lakini kwa sababu sikuokoka nilikuwa na tabia za kipagani. Tabia ya kwanza, nilikuwa mlevi sana, tena mtoto wa mchungaji, nikawa navaa suruali ile ile unakuta unafungia hapa mkanda, naweka na kitambaa hapa inaning'inia, natembea na muondoko. Ukiniona mtu yeyote akinisema neno lolote, namwambia unanigusa mimi, unanijua? Nikiongea kwa baba kesho utafukuzwa kanisani. Na waumini waliniogopa kwa sababu nilikuwa mtoto anayependwa na baba yake mchungaji. Na kila mtu alikuwa akiniambia dhambi ninazofanya, baba akisikia anamwambia, amgusae huyu anamgusa jicho la Mungu.
Atapigwa na Mungu. Kwa hiyo waumini wakawa wanasema mwacheni. Na nikawa mlevi sana, nikawa navuta bangi sana, pombe sana, nikawa mtoto mchafu. Siku moja baba yetu alituita watoto wake. Kwenye familia yetu tuko watoto 12. Akatuambia mmoja tu Mungu alimtoa, lakini tukabaki 11 tuko hai mpaka leo. Akawa ametuambia, wanangu, naomba muokoke. Mungu anayenisaidia mimi hawezi akawasaidia nyinyi bila kuwa na wokovu binafsi. Acheni kutegemea wokovu wangu. Mimi nikamuuliza swali la uzushi kwamba baba, we si umeokoka? Akasema ndiyo. Nikasema na mimi nimeokoka. Akasema hamna. Nikamuuliza, ukisafiri kwenye vikao vyenu vya wachungaji, mimi nikabaki hapa nyumbani nikaugua, nikakupigia simu nikasema baba naumwa, unanisaidiaje? Baba alinijibu akasema, nakwambia weka simu yako sikioni na mkono mwingine weka sehemu unayoumwa. Nikishasema hivyo na kuombea kwa jina la Yesu. Nikamuuliza, ukiomba ninapona au nakufa? Akasema unapona. Nikasema very good. Anayeniponya ni nani? Akasema ni Yesu. Nikamuuliza tena, sasa hujaelewa wapi hapo? Anawezaje Yesu kuniponya wakati sijaokoka? Maana Biblia yenyewe inasema Bwana anawajua walio wake. Ili niponywe ni mpaka niwe wake. Kwa hiyo ananijua nimeokoka. Baba akasema hamna mwanangu, sio hivyo, sio hivyo. Nikaendelea nikamwambia, acha maneno ya uongo bwana, unatupotosha. Mimi nimeokoka. Ile ibada nikaivuruga, nilikuwa nimelewa pombe, ikaharibika. Wiki iliyofuata nyingine, baba yetu akatuita tena watoto wake, akatuambia, wanangu, naambiwa na Roho Mtakatifu muokoke. Msipookoka iko hatari inawatafuta. Nikamwambia baba, hatari gani wakati we baba umeokoka na sisi tunaosali? Kama we baba umeokoka na sisi tumeokoka. Baba akasema, mbinguni sitaenda na ninyi, ni kama vile kaburini nikifa nazikwa peke yangu. Hata mke wangu nampenda hatonifata, na ninyi msipookoka mbinguni hamwendi. Nikamwambia baba, nikikwambia unisubiri nikusanye nauli twende wote huko mnakoenda kwenye vikao vya wachungaji Dar es Salaam au Tabora au Kigoma mjini, unaniacha unanisubiri? Akasema, mwanangu, naye kupenda wewe na kusubiri. Nikasema safi. Sasa ikiwa hapo tu Dar es Salaam hapo unanisubiri, je mbinguni? Na wakati unajua kabisa wewe ukienda mbinguni mimi nikabaki, kuna moto wa milele. Utakubali baba wewe ukale raha mbinguni, mimi niungue moto? Baba alicheka sana, akasema, mwanangu, usichojua ni hivi, mlango wa mbinguni ni mwembamba na njia imesongwa, waingiao ni wachache. Hata mke wangu mama yenu nampenda, ila hatuwezi kuingia pamoja. Nikamwambia baba, sikiliza, najua kama mlango wa mbinguni ni mwembamba, hatuwezi kwenda tumeshikana hivi, ila mimi nitasubiri pale parapanda ya Mungu ikilia, unapopaa wewe kunyakuliwa, ukifika hapa mimi nitadaka miguu, utakuwa juu, mimi nitakuwa chini, tutakuwa wembamba ila warefu, tutaingia mbinguni. Baba yangu Akaniambia neno moja, akasema, mwanangu, umekataa kuokoka, sina neno jingine la kukusaidia, ninamkabidhi shetani maisha yako, ila kama Mungu anakupenda atakuokoa mwenyewe, kama hakupendi kufa. Na kweli sikujua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Neno hili, ushuhuda huu leo ukujenge. Amen. Hebu muulize mwenzako, mpaka hapo wewe umeelewa nini? Wokovu hauegemei mtu mwingine, ni wewe mwenyewe na nani? Usisali kwa sababu baba anasali, ila sali kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yako na akafufuka kwa ajili yako. Baada ya maneno yale, haikuisha mwezi, baba yangu alipata uhamisho, akahama. Na mimi nilikuwa mwanafunzi darasa la 7. Na ukiwa darasa la 7 Tanzania hauruhusiwi kuhama, kwa sababu ni final examination ambayo unatoka primary school unaenda secondary. Kwa hiyo inabidi nikae hapo mpaka nimalize shule ndo nitahama. Nilivyobaki tu nilianza kukuta nikilala naota, yani ile kulala tu naota ndoto kwamba nimebebwa na watu watano, tuko kwenye ndege ambayo miguu ya mtu huku na huku, ila katikati ni ungo. Tuko na mimi wa sita, tuko uchi kabisa, wanyama, tumepakwa majivu mengi sana, tunaenda uchi angani, tunatua polini kabisa, ila tunakuta kuna soko, watu wanauza samaki, nyama, nini, na mimi napewa kisu, naambiwa nichinje samaki. Nikamchinja yule samaki. Nilivyomchinja damu nyingi ikatoka kwa samaki. Nikajiuliza, samaki mbona anaga damu nyingi? Ana maji mengi ila hana damu nyingi. Huyu samaki gani huyu? Wakati najiuliza huko huko ndotoni, nikashangaa ile samaki inabadilika inakuwa binadamu mwanaume. Nikapiga kelele huko, kumbe nimeua mtu. Nikapiga kelele, ila napiga kelele nikashtuka ndotoni. Maajabu, nimeshtuka, nina damu mkononi mpaka kifuani na hadi nguo zimejaa damu. Nikajiuliza, hii ni halisi au ni ndoto? Hizo ndoto zikaendelea, zikaendelea, zikaendelea muda mrefu. Nikafika hatua sasa nikachoka. Nikaamua kwenda kanisani kule alikokuwa anahubiri baba wakati hajahama. Alishakuja mchungaji mwingine. Nikaanza kushuhudia kwenye kipindi cha ushuhuda. Nikasimama, jamani, naomba mnisaidie, kuna vitu naotaga mimi sielewi. Wakati tunaongea yale maneno baba aliyoyasema, na mkabidhi shetani, yakaongea ndani mwangu. Pale pale nikashangaa mdomo wangu unafumbwa pa. Akili ikabadilika, badala ya kuzungumza wanisaidie nini, nikajikuta nasema mimi ni mchawi sana, huwa na wangaga usiku na uaga watu sana, nilimuua na fulani na fulani na fulani. Mchungaji akaona hii sasa ni shetani, akasema nyamaza kwa jina la Yesu. Nikanyamaza, na yeye akaongea, kwa kuwa umeamua kufata njia ya shetani, umekataa kuisikiliza injili ya wazazi wako, damu yako ikadaiwe mikononi mwako mwenyewe, toka. Nikashangaa roho yangu inajaa hasira. Nikamwambia, unanionea kwa vile hii kanisa ni ya kwako, sitaingia humu tena mpaka nifike kwenye dini ya baba. Nikaondoka. Nilivyoondoka, akili yangu ilinituma namkomesha yule mchungaji. Kumbe sikujua ninakokwenda ni kwenye njia ya uangamivu. Nilifika mbele, kuna msikiti mkubwa, nikaona ghafla inatokea shimo kubwa sana, na ile shimo Ghafla akatokea joka mkubwa sana ndani ya lile shimo, akapanda mpaka juu, akatema mate mengi kama mto. Mimi nikadondoka chini, nikapoteza fahamu. Ilikuwa ni majira ya saa 5 asubuhi. Nilikuja kupata fahamu tena saa 3 usiku. Watu wameshakusanyika, tangazo limeshatangazwa la mazishi kwamba nimekufa. Nilivyoamka nikawaambia hawa watu, mimi sijafa, wameshaleta na sanda na mafuta na vitu vingi vya kuandaa marehemu. Nikawaburuta wale watu kwa nguvu za ajabu, nikawafukuza wote. Nikaingia kwenye hiyo nyumba, nikafunga mlango na nikaenda kulala. Nilivyolala imefika saa 6:30 usiku, usingizi wote ulipotea. Ulivyopotea naamka hivi, ilikuwa ni kijijini huko tunaishi, hakuna hata stima, hakuna, tunatumia zile koroboi zile zenye kerosene. Nikashangaa ile koroboi imezimika, alafu kerosene wamemwaga chumba chote. Na wala cha ajabu sasa, chumba yote ina mwanga wa umeme. Nikawa najiuliza, huu mwanga umetoka wapi? Ni kitu gani hiki? Nikainuka nikajiuliza, muda huu imeshakuwa ni asubuhi mpaka mwanga umejaa ndani. Babangu alikuwa ameniachia Biblia na kitabu cha tenzi za rohoni na simu. Nikachukua simu yangu, naangalia saa, nakuta saa 6:30. Nikasema nitoke nje nione ni nini. Ile natoka, ilitokea nguvu ya ajabu, ikanirudisha nyuma hivi mpaka chumbani, mpaka kitandani, nikakaa. Nikaanza kutafakari, leo kuna nini kinanikuta? Nikaanza kujitafakari, akili ikaanza kujuta, ningejua nisingetoka kanisani. Bwana atusaidie. Nashuhudia ili nikupe mbinu hii. Amen. Shetani ana uwezo wa kukushambulia kwa kupitia mtu yeyote, hata kama ni mtumishi mwenzako, ili wewe useme kama ni hivyo wokovu basi. Ukiacha wokovu unakufa. Vita ya adui haiangalii nani, isipokuwa hautakiwi kuhama kanisa, hautakiwi kukimbia huduma, hautakiwi kufanya maamuzi wakati una hasira, kwa sababu hata maandiko yamesema hasira haitendi haki mbele za Mungu. Ile maamuzi ya hasira inaenda na shetani. Mimi ndo iliniponza hiyo. Nilivyoamka vile kule chumbani na tafakari haya, ghafla kwenye pembe kama ya chumba, kama zile pembe zile za chumba, nikaona pembe inafunguka kama mlango. Akaingia mwanamke hivi, yuko uchi pale pale, akafanya oh! Nikaanza mimi kuogopa sasa, huyu mbona ni kama vile watu wanasemaga wachawi, na yuko uchi. Alivyofanya hivi, ana makucha marefu na damu inadondoka mdomoni na ameshika kakisu kadogo. Nikajua hapa sasa nachinjwa. Nikakumbuka Yesu wa baba. Baba alikuwa ametufundisha kukemea mapepo yakituvamia. Nikaanza, kwa jina la Yesu toka! Lakini kumbe maombi ya wapagani ni kelele mbele za Mungu. Yaani badala atoke, alikuwa ananifanyia hivi, oh, oh. Akifanya hivi naishiwa nguvu, sijakaa sawa. Pembe ya pili ya nyumba ikafunguka, akaingia mwingine. Ghafla walienea watu wanne, nyumba yote wakajaa wao. Nikabaki sasa nakemea kwa jina la Yesu, wao tu wananifanyia oh, oh. Nikaona sasa hapa nimeshazidiwa na wao. Nikakumbuka baba alitufundisha, ukikemea pepo sana halitoki, hamia kwenye nyimbo.
Nikachukua tenzi za rohoni, nikaanza kuimba, chaku tumaini sina ila damu yake Bwana. Wakati naimba nilishangaa moto unawaka mbele yangu, akafufuka mtu, ile nguvu ya kuimba yote ikaisha. Nikabaki tu, shindwa kwa jina la Yesu, shindwa. Wakati nayashangaa vile, yakapanga mstari mbele yangu, yakasema, yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi Yesu wako? Yakachukua mkia wa mnyama yakauchovya kwenye damu, yakaninuiza hivi, yakanisalimia salamu ya Kiarabu, asalamu alaikum. Mimi nikasema shindwa kwa jina la Yesu. Yakarudia tena mara ya pili na mara ya tatu, yakasema huyu bado yuko na mizuka ya makafiluna. Yakasoma dua, audhu billahi minashaitani rajim, alhamdulillahi rabbil alamin, ya lakum takum tafifu alkafiruna, ya alaina salam tafifu alkafiruna. Pale pale akaanza kusoma azanatuli. Baada ya kupiga azana, nilianza kuona anaongea maisha yangu bila mimi kumwambia. Akasema hivi, Baba Lusifa, ile nyota tuliyoiona tangu mwaka ilipozaliwa sasa tumeikamata, lakini tunashindwa kuimiliki kwa sababu iko na mizuka ya makafiruna. Yaani mizuka ya makafiruna ni vile nasema kwa jina la Yesu ndo wanashindwa kunikamata, ila wamesha nizingira. Pale pale mimi nikabaki, shindwa shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walianza kuongea hivi, Baba Lusifa, huyu ni mtoto wa mchungaji huyu, lakini ni mwizi. Na kweli nilikuwa kweli ni mtoto wa mchungaji, naimba na kwaya, ila nikikuta simu inasikia baridi, naipa joto. Nikaanza mimi kujiuliza, amejuaje kama mimi mwizi? Bado najiuliza tu. Nikasikia tena Baba Lusifa, tena anaimba kwaya huyu, lakini ni maraya. Akiongea dhambi yangu moyoni hapa panadunda naishiwa nguvu. Waliongea dhambi zangu zote, nikajikuta hata ile uwezo wa kusema Yesu sina. Nabaki hata nikijitahidi sana, yeah! Yeah! Hapo acha waanze kunitesa. Mwisho wakasema tunamwita malaika Israeli mtoa roho aje achukue roho yake tupate nyama. Pale pale nilisikia angani radi inaunguruma. Wakasema hatuwezi kumla nyama huyu, ila Baba Lusifa akasema tuondoke naye akiwa hivi hivi, ili kupitia yeye tukawapate hao adui zetu makafiri, yaani kanisa. Pale pale wakaanza kuimba manyimbo yao ya kichawi. Nikaona pembe ya chumba ikafunguka sana na mnyama mbuzi akaingia ndani. Wakaninyenyua, wakanitenga juu ya mbuzi, tukatoka nje. Akaja mmoja akarudi kinyume nyume hivi hadi kwenye pembe ya nyumba, akagusa ile pembe ikajifunga nyumba. Tukawa sisi nje, wa nyumba imebaki peke yake. Tayari tukaanza kuondoka. Napiga kelele, Yesu, Yesu, Yesu hanisikii. Baba ungekuwepo, baba, baba hasikii, niko peke yangu na vyenyewe vile viwatu. Tukafika mpaka kuna mto unaitwa Ugara. Yule mbuzi aliyetubeba akatumbukia mtoni. Wakati najihami niogelee basi niokoke nitoke, maji yote yakafutika. Nikaona ni barabara ya rami, na lami yenyewe ni gamba la joka linashuka chini. Pale pale nikaambiwa tunakwenda paradiso ya duniani. Tumekwenda umbali mrefu sana, tukafika mahali ni jangwa jeupe, kuna mlango tu bila hata ukuta. Nikaambiwa Wewe tunakukaribisha paradiso ya duniani. Kuanzia leo hapa ndiyo mlango wako. Weka mkono wako kwenye mlango. Nikakataa. Wakaniambia weka, nikakataa. Weka, nikakataa. Mwisho wakanilazimisha nikaweka. Nilivyoweka mlango ukafunguka. Wakaniambia pita. Nilivyopita tu pa, nikakuta ni dunia nyingine. Naona sasa maajabu. Yaani magari ya kule matairi ni miguu ya watu inakuja inatembea. Zikija ndege, ile bodi la ndege, ile ndege aeroplane, unakuta bodi yake ni magamba ya joka pote. Naona sasa binadamu wa kule, mtu ana mguu mmoja, ana pembe, anakuja anajiburuza. Niliogopa mpaka woga wote ukaisha. Mwisho nikabaki nayaona tu kama kawaida. Mwisho wakaniambia sasa tunamsujudia Lucifer. Wakanisilimisha na wakanijaza nguvu za giza. Nikajikuta bila kutegemea nimekuwa mwana wa Ibilisi. Bwana atusaidie. Kwa hiyo mhubiri ninayehubiri hapa, Bwana amenitoa mbali. Lengo langu kuzungumza na wewe usiku wa leo, kuchaguliwa na huyu Yesu. Bwana asifiwe sana. Usiichezee neema ya wokovu. Ulipo wewe umechaguliwa. Kuna vitu vingi sana vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho hauvijui. Kuna vitu vingi vinaendelea wewe hauvioni. Lakini kwa sababu ya ile neema ya wokovu, kwa sababu ya baraka za Kristo, unafunikwa. So usichezee hiyo neema ya wokovu. Mimi kiliniponza sikumjua Yesu, nilichezea wokovu. Kilichonikuta maisha yangu yakawa mabaya. Nafupisha tu haraka kwa sababu ya muda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuna wale watu unaona anakuwa ni mwanafunzi amesoma chuo, amepata mpaka bachelor degree, anaongeza mpaka master, anapata certificate mengi, anakwenda kuapply kazi, wanamwambia siku ya Jumatatu itakuwa ni interview, uje na CV yako. Ikifika Ijumaa akilala anaota ndoto yuko shule ya msingi, anaandika mtihani wa darasa la 5, tena ule ule mtihani anapata 0. Mwingine anaandika anaandika, wengine wanakusanya, yeye hakusanyi. Mwingine anafika karatasi yake haioni ya mtihani, mara mwingine kalamu haioni, unahangaika we pale, wanasema time over, ndo unapewa karatasi, unaanza kujaza, mwalimu anakunyang'anya. Unapokwenda kesho yake umeamka unaenda kwenye interview, hauitwi. Ni miaka ni miaka, ajira hakuna. Kinachofanyika ni ulimwengu wa roho. Yaani kuna kitu kinaitwa hatima ya mtu, hatima ya nafsi ya mtu huwaga inasetiwa kwenye rada za kishetani, inapindishwa. Na ikipindishwa unawekewa delay, unajikuta ni mtu wa kuanza mambo hayafiki mbali, yana struggle, yana struggle, yana struggle mpaka yanaharibika. Usimlaumu Mungu, Mungu anakupenda, ila tambua haki zako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wakristo sisi tuliookoka tumeshapata ushindi unaozidi vifungo vya kishetani, kwa sababu Yesu mwenyewe huyu tunayemzungumza kwa utangulizi huu, mwenye baraka zake, akiwa duniani kazini, alimwambia Petro kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Maana yake hasara, mikosi, magonjwa, vikwazo havitamshinda aliyeokoka. Kwa nini? Kwa nini havimshindi? Kuna sababu. Bwana sifiwe. Mwambie mwenzako kuna sababu. Sababu yenyewe ni hii: Petro mpaka kuambiwa hayo maneno na Yesu ni kwa sababu alimjua Yesu ni nani. Yesu si aliwauliza kwani kwamba watu wananinena mimi kwamba ni nani? Wakasema wengine wananena wewe ni Eliya, wengine wewe Yeremia, wengine mmoja wa manabii, wengine Yohana Mbatizaji amefufuka. Wakawauliza, na ninyi mnanena mimi ni nani? Wote wakanyamaza, lakini Petro akasema, wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nataka nizungumze neno hili kwa kuhitimisha. Bwana asifiwe. Tunaishi dunia iliyojaa mapepo. Nataka nikwambie, asikudanganye mtu kwamba kuzimu haipo. Ipo. Mimi nimeishi huko, nimeishi na mashetani. Baba Askofu, kwa muda wote nilioishi huko kuzimu, nimesoma mpaka chuo. Nimeanza nursery school, nikasoma primary school, nikasoma secondary school, nikasoma advance, nikaenda college inaitwa elimu ya fulukihi, yani falak, chuo cha maarifa. Nikafuzu, nikapata mpaka masters. Kwa hiyo ninaelewa ulimwengu ule wa giza. Sio vile tu. Huyu Lucifer mnayemkemea kwa jina la Yesu, toka, toka, mnamsoma kwenye vitabu, mimi nimemuona kwa hili jicho, sio la rohoni, ili la mwilini, na nimeshiriki naye vikao vitatu. Ni kweli kuzimu ipo, ni kweli shetani yupo, ni kweli mawakala wake wapo, lakini nataka nikutie moyo kanisa. Bwana asifiwe. Hata wawe na nguvu gani unazozisikia, iwe sijui Freemason, sijui wachawi, sijui mizimu, sijui waganga wa jadi, sijui mababu wa kale, sijui vitu gani, likitajwa jina la Yesu kila kitu kina sarenda. Likitajwa jina la Yesu kila kitu kinaharibika, ufalme wao unavunjika. Kwa hiyo usione haya kumnena Yesu. Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana. Hata hapa naongea wananisikia na wanajua hili. Kwa hiyo hatujachagua chaguo feki, tuna chaguo sahihi. Yesu ni Bwana. Haleluya! Tembea kifua mbele kama una Yesu. Tembea kifua mbele kama umeokoka. Adui anayeweza kukuzuia kumshinda shetani, adui sio shetani, adui ni dhambi. Yaani mimi nakwambia hivi, siri ya kumshinda shetani, sawa eh? Usiombe Mungu nilinde dhidi ya wachawi. Wachawi si kitu kwa aliyeokoka. Nikupe siri hii. Mimi nimekuwa mchawi Afrika Mashariki na Kati, nilikuwa gwiji namba 7. Nilikuwa mchawi. Lakini na uchawi wetu wote tuliokuwa nao, mtu aliyesema Yesu hatukugusa hata nyumba yake. Yaani mimi nilikuwa chifu na ruka, anga langu ni 36. Yaani mita 36 hapo tu. Nilikuwa natumia kijiko hicho, wewe unalia wali hicho kijiko. Mi pale nilikuwa tunakaa wachawi 6. Tunasafiri kwa sekunde 45 tunatoka Tanzania mpaka Australia. Lakini na uwezo wetu wote, tutoto tudogo, huyu mtoto huyu mwenye miaka 2, wanapocheza wanajifanya wanahubiri Yesu, Yesu, Yesu. Eneo hilo wanalomtaja Yesu, mita 100, mita 100, mita 100, mita 100, hilo duara lote hakuna kupita.
Nataka nikwambie uwezo wa Yesu, hata mtu ambaye hajaokoka akimtaja Yesu kwa kumaanisha, matokeo yanatokea. Kwa hiyo kanisa, ishi ukijiamini katika Yesu, unao ushindi mkubwa. Jamani, baraka kubwa tuliyoipewa kwa mujibu wa andiko hili ni Yesu Kristo. Jamani, haleluya! Mwambie mwenzako hongera kwa zawadi ya Yesu Kristo, na usipoteze maisha yako yote. Yeye ndiye atakaye kusaidia. Ukipita kwenye magonjwa, yeye atakuponya. Ukikataliwa na watu, yeye atakupatanisha. Ukidharauliwa na watu, yeye atakuheshimisha. Huyu ni Bwana wa mabwana, ni Simba wa kabila la Yuda. Haleluya! Yaani naona kama haijatosha ninavyomnena Yesu. Nitashuhudia mengi kesho. Nitashuhudia mengi kesho. Ila nitoshe kusema baraka yetu ya rohoni ya kwanza kabisa ni Yesu. Furahia kuwa na Yesu na usijute kuwa na Yesu. Bwana asifiwe. Nyumba ambazo zina watu waliookoka, leo tunakupa ushuhuda wa mwepesi tu, utangulizi, uelewe faida ya kuwa na nani? Mlokole au Mkristo aliyeokoka mwenye Yesu ndani. Tukiwa angani, kuna staili zifuatazo tulikuwa tunatumia. Unakaa kwenye ungo hivi, unakuwa una tenzi master, unaenda hivi. Pima, ndege inachanganya hapo. Wengine mnakaa hivi, mnaweka kwenye vitunga, mnakuwa mna seti rada. Sasa mkiwa angani mita 200 iliko nyumba ya Mkristo, wewe mchawi uko angani hapa, pale pale unaanza kuishi hapa, moyo unaenda mbio d d d d d. Unavoenda mbio moyo, kuna kitu inaitwa tenzi master, wanavaa hapa na hapa, inaanza kuchemka, inalipuka pa! Ikilipuka manake huyo mtu anakuwa kipofu, hawezi kuona kwenye ulimwengu wa roho. Huyo Mkristo kalala, hajaomba bado. Yaani una Roho Mtakatifu, una Yesu, umetulia tu, haujaomba bado, ila tayari rada zinavunjika. Sasa ikitokea pale tunaendelea kwenda, ile hali inashitua. Chukua chupa ya yani, chukua rada, darubini. Wanachukua darubini, wanaanza kuangalia kinachoonekana kwenye nyumba ya mtu aliyeokoka. Nyumba yote, si nyumba nyingi zinakuwa na pembe pembe hivi, kila pembe kunakuwa na mwanaume bonge, mtu kavaa kanzu nyeupe, ana mkanda mwekundu, ule mkanda unamwaga damu inayowaka moto kama petroli, ana upanga unaotema cheche nyingi za moto. Eneo hilo lote ni moto. Alafu mnavyoendelea kwenda, maana kuna dua za kujihami, walaina salam tafifu alikafiruna wa'udhu billahi minash shaitani rajim. Mnavyoendelea kusoma, mnayasoma hayo madua, mnaendelea mnapunguza ile nguvu. Mnavyoenda, kama hiyo nyumba aliyepo ameokoka kweli kweli, ardhi inabadilikaga, inakuwaga kama bahari. Kwa hiyo unakuta hamwezi kutua, mkitua mnakufa majini, mkienda mnaungua moto. Kwa hiyo hapo inabidi mfanyeje? Muitafute kona ya mawasiliano. Mnapiga simu makao makuu ya kichawi, jamani, msaada, msaada kwa wachawi wa kanda au wa wilaya au wa mkoa au wa kitaifa kabisa, mtusaidie, mtusaidie kukata kona, makafiri wanatuua. Sasa mkichelewa kupata msaada, ya tayari ile ndege inalipuka. Ikilipuka wote ni kuanguka chini. Sasa mkianguka hamtoki mpaka huyo mlokole, huyo Mkristo aliyelala mle ndani aamke aseme katika jina la Yesu toka shetani, ndiyo mtatoka. Ila asiposema toka, hadi wiki ijayo Kuwepo. Na wengine huwa mnawaona ila hamwajui. Haujawahi kusikia kwenye nyumba dalili zifuatazo: kama kitu kinapiga kwenye bati pa, alafu kama kajiwe kadogo kanatembea kanatua chini ti kwa kishindo, alafu dakika chache unasikia nyau nyau nyau. Ukiona kesho yake ukamuona sasa kwa macho paka mweupe na mweusi, ujue wamenasa, wamebadilika, ndio walianguka jana. Ukitaka ujue, sema tu kwa jina la Yesu toka. Ukisema toka, wanaondoka, ila usiposema wanapigwa tu, mwisho mpaka watakufa. Kwa hiyo usiogope wachawi wakati una Yesu. Yesu ni msaada wako, Yesu ni nguvu zako. Jamani, haleluya! Uwepo kazini kwako, usiogope mapepo. Sasa hivi kumekuwa na imani zinatishia watu, oh Freemason, oh Illuminati, oh tunagawa mali bila kafara. Sikiliza, sisi tukimpata Yesu tumepata vyote. Hatuna haja na kafara, hatuna haja na Freemason. Hao ni takataka, wasikutishe chochote. Yesu ni yote katika yote. Amen. Jivunie Yesu. Tembea kifua mbele na Yesu. Hiyo ni mfano mchache sana. Wachawi wanahangaika kwa mtu aliye na Yesu. Wanateseka mno, hawawezi kujinanii. Sasa hapo wakishadondoka, wanachokifanya inabidi wabadilike. Kuna wengine wanakuwa mbwa, wengine wanakuwa bundi. Hizo bundi, si mnasikia bundi, mnaelewa? Hao wanaliaga kwenye nyumba usiku. Wengine ukisikia mbwa analia. Ukisikia hiyo kelele tu ujue kuna msiba, ina lillahi wa ina ilaihi rajiun. Sasa hapo hujainuka, ukisema tu kwa jina la Yesu, upanga wa Bwana ukufyeke, oh, umeua. Ndio maana nataka nikwambie wewe usiogope mapepo. Ndio maana Biblia inasema hofu ni dhambi na mashaka ni nini? Ni kifo. Hofu yako ndio inakufanya ushindwe. Lakini jitahidi kujionesha wewe umekubalika na Bwana na Kristo yumo ndani mwako. Na ukiweka imani hiyo utashinda na zaidi ya kushinda katika Yesu aliyetupenda. Ndio maana Paulo anaongea maneno haya: ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni ndani yake Yesu Kristo. Maana katika Kristo tumechaguliwa. Waliochaguliwa sema amen. Ukiweza simama juu kwa miguu yako. Si leo tuishie hapo tu. Si leo tuishie hapo tu. Nataka nikuombee baraka za Bwana zifungue maisha yako kwa jina la Yesu. Huyu Yesu Kristo aingilie kati yale yasiyowezekana kwenye maisha yako. Kuna mwingine unaishi maisha ambayo huelewi, kuna sintofahamu zinaingia ingia za kipepo pepo zinaharibu maisha yako. Leo ninatamka kwa jina la Yesu, sisi si watumwa tena, ni wana wa Mungu aliye hai. Tunayo chapa ya Kristo, tunayo nguvu ya Roho wa Kristo, si mali ya mapepo wala hata watoto wetu, hata elimu yetu, hata pesa zetu, hata masomo yetu, hata kazi zetu, kwa jina la Yesu aliye hai. Na wanaokugusa waigusa mboni ya jicho la Bwana, wakapigwa wenyewe. Kwa imani hiyo, hata kama unafanya biashara haupati faida, leo ninaomba na wewe katika jina la Yesu.
Kesho ukalete shuhuda, utaiona faida kubwa. Sio sisi tunaofanya, Yesu yupo hapa kwenye madhabahu hii, yupo Yesu hapa. Kama una magonjwa, sikuwekei mkono, sikupi mafuta wala chumvi wala nini ya upako, ila Yesu yupo hapa kwenye madhabahu hii kuanzia sasa akakuponye. Weka imani kwa Yesu leo, atafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Funika macho yako kwa imani. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa lile neno umelituma kwa watu hawa. Asante kwa ushuhuda mfupi wa maisha ya mtumishi wako. Wewe uliniambia niwaambie watu wako yale maisha niliyopitia, ili niwaambie wasimuogope shetani, kwa sababu wewe unazo nguvu za kuwasaidia. Na tena Bwana ukasema umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, hata tukila kitu cha kufisha hakitatuzuru. Kuanzia sasa, e Bwana, ninatamka kuzidhoofisha kazi zote za shetani zinazojidhihirisha kwenye maisha, roho za uharibifu, roho za magonjwa, roho za vifungo, mashambulizi ya mapepo, ninayaharibu kwa jina la Yesu. Namna zote za umiliki wa nguvu za mashetani ninazibatilisha, ninaziharibu kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaiumba baraka, hatima ya thamani iliyofichwa, nafsi yenye kuinuliwa ya mtu huyu, ninaiumbia matokeo makubwa ya ustawi kiroho na kimwili. Pokea baraka za Bwana, pokea, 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 pokea katika jina la Yesu aliye hai. Ubarikiwe, amen. God bless you all. Mungu awabariki.
Thank you. God bless you so much. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wangapi wameanza kufaidika? Ni wangapi wameanza kufaidika? Hey, praise the Lord. Na leo msikie hiyo kitu ikilia, amuka sema kwa jina la Yesu. It is gone, it is settled. Ah, haleluya. Ah, tungejua maneno kama haya wakati tuliokoka. Ati unasema Jesus, ndege ya kiroho inavunjika. It is true. The name of Jesus has got power. Na wengine haya mambo mume experience rohoni, si tumeanza kupata majibu. That is powerful. Bwana apewe sifa. Tell your neighbor, neighbor, say Jesus. Sema Jesus. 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 Thank you for victory. Hallelujah. Sababu ya wakati, leteni tulete sadaka zetu hapa, sadaka ya upendo, sadaka nzuri, ili mikutano iweze kuendelea. Useme amen. Leteni sadaka hapa, ni hapa, niko hapa. Amen. Utupatie namba ya simu, namba ya simu, sijui Wilson, tuwekee namba ya Mwisigi on the screen. Namba ya Mwisigi on the screen. Thank you, man of God. Thank you so much. We really wanted to hear that and we are blessed. Praise the Lord. Amen. God bless you. God bless you. Kunaye mwingine? Lete hapa, lete hapa. Brother Ginya, umekuja leo. God bless you. You are blessed.